Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Niko na brother hapa Dominic Salamba na tunazungumza kile ambacho kinachoendelea hivi sasa ndani ya klabu ya Young Africans, na pointi ya msingi ambacho tunakizungumza hapa sisi tukiwa wawili au ni watatu, ambao unaweza kuachia comment yako hapo chini na subscribe YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Vini Nkolomboka. Hii ni fahari ya Tanzania, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania ndio tunavyosema. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Brother Dominic Salamba, habari wewe?
Niko vizuri, za kwako?
Mimi niko shwari kabisa. Nimekutafuta tuzungumzie kidogo. Jana kulikuwa na kikao pale Young Africans na baada ya hapo tumeona taarifa, andiko taarifa kwa umma lile ambalo limetoka, kocha Abdulhamid Moalin akiongezwa kwenye benchi la ufundi la Young Africans. Labda hii pengine inatoa tafsiri gani au inaonyesha taswira gani?
Nafikiri kikao ambacho wamefanya jana kilikuwa ni kikao cha tathmini. Tathmini ya raundi ya kwanza, na imekutana management ya club. Manake lazima mkae whether mna success au kuna some failure au mpo katikati. Ni utaratibu wa kawaida wa good management, good governance. Kwa maana mkakutana, mkakaa, mkaweza kuzungumza yale ambayo mmeweza kujiri, lakini mwisho wa siku mnafanya tathmini ya kina kuweza kuona mwenendo wa klabu yenu unavyokwenda. Kwa hiyo wanakaa management, kwa hiyo na yale ambayo wameweza kuyazungumza au kuja kuyatoa, manake ni makubaliano ya management ya klabu ya Yanga ambao wamekaa wakaona kwamba sasa tufikie hatua tutoke na statement hii kwa lengo la kwenda kuboresha au pengine kutafuta utulivu, lakini pia kuhakikisha kwamba raundi ya pili ambayo wameshaianza basi inakwenda kuwa na mafanikio, kwa sababu ukiangalia wako mbele kwa alama moja. Yeah.
Na tunaona maandiko kwa baadhi ya wachambuzi walikuwa wakiandika kwamba kocha hatoshi pale Young Africans, lakini katika andiko la Young Africans wao wamesema kwamba ratiba ilikuwa ni imesababisha au timu kupata sare, lakini pia hata wachezaji ambao majeruhi pia imesababisha timu kuwepo hivyo, lakini pia mwalimu ameongezewa nguvu zaidi kutokana na aina ya kikosi ambacho yuko nacho. Pengine kuongezwa kwa Moalin, hii inaonyesha tafsiri kwamba mwalimu alikuwa anashindwa kusoma wachezaji wake.
Ukisoma barua imeelekeza kwamba mwalimu amekuwa haendani na ile falsafa au style of play ambayo klabu inakuwa iko nayo. Kwa hiyo lazima muongeze mtu ambaye ana experience au amepita na Moalin, kapita Yanga, amekaa pale akiwa kama kocha msaidizi, baadaye kama mkurugenzi, then akaondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye at least ingawa kwa muda mrefu anaweza kuifahamu klabu na kuweza kujua nini anakihitaji, lakini pia wachezaji wengi ambao wako pale maana yake ameweza kuwafundisha. Kwa hiyo ni utaratibu wa kawaida tu. Wakati mwingine pengine mwalimu mkuu ana shida kwenye eneo moja, lakini akawa na faida kwenye eneo lingine, na ndio maana kuweza kuleta msaidizi. Na msaidizi sio kitu cha ajabu. Leo unazungumzia Mamelodi, wana wasaidizi karibia 10 kwa benchi lao, kwa sababu unaangalia kwenye aspect nyingi. Sisi tu ni umaskini wetu wa Kitanzania au wa Kiafrika sehemu kubwa, ambako unakuta mwalimu ndio huyo huyo wa viungo na nini, umeongeza sana kocha wa makipa na kocha wa viungo mbali, lakini wakati mwingine timu nyingi zimeenda mbali. Kuna kocha wa washambuliaji, kuna kocha wa fouls, kuna kocha wa defense, vitu vingi wanaangalia. Unaona leo ukienda Arsenal wana mwalimu specialist kwa ajili ya mipira iliyokufa, mtu akajalia kapewa kazi hiyo tu, lakini bado yuko chini ya Arteta, kwa sababu huwezi ukawa kocha mkuu ukawa unajua kila kitu. Kwa nafikiri ni utaratibu kwenye mpira wa kawaida wa kuweza kuwiden benchi la ufundi, kwa maana ya kuweza kuleta ufanisi katika maeneo ambayo pengine unahisi palikuwa pana mapungufu.
Kuna wachambuzi waliandika kwamba mwalimu hatoshi na kuongezeka kwa Moalin, wanasema kwamba Young Africans imefanyia kazi kwa yale ambayo wameandika wao. Kwa hiyo kuendelea kuwepo kwa Pedro Gonçalves ni kama Yanga inaona aibu kumfukuza kwa sababu wataona wamefuata kile ambacho wamekiandika.
Yaani kama wameamua kwa sababu ya kuona wataona aibu, hiyo sio sahihi na sio management, kwa sababu wewe unapambania mafanikio na malengo ya klabu. Kwa hiyo no matter nani anakushauri sio shida, cha kuangalia ushauri wako unasema nini ndio kitu cha msingi, sio nani ananishauri. Sikiza ushauri unasema nini. Kwa hiyo nafikiri mimi naamini kwamba wamemuacha wakati mambo mengine haya yanapoenda kutokea, pana factor nyingi. Kuna closed issue na opening issue. Sawa, mwalimu huwezi kumwacha tu, wakati mwingine mikataba unaweza kuwa unaangalia ile. Kwa mwalimu alikuwa nafikiri alikuwa na mkataba mwaka mmoja kama sikosei, kama mwaka mmoja ambao from now onwards hauna miezi minne mbele. Sawa? Sasa leo hii kuweza kuterminate contract kwa mfano inabidi umlipe miezi miwili mbele ya mshahara. Mwalimu ambaye pengine anachukua zaidi ya dola 20,000, utoe dola 80,000 kwa mfano nazungumzia, lakini pia kuna mwalimu wake msaidizi. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba gharama za kuvunja tu mkataba wa benchi la ufundi labda inakwenda kwenye dola 200,000.
Kwa maana ukitaka wale waondoe wote, si unanielewa? Lakini wakati una uwezo ukatumia gharama za dola 50,000 ukaleta mwalimu mwingine kuja kusaidia, huku ukisubiria mwisho wa msimu ili ufanye tathmini ya kina, na kama unamwacha unakuwa unamwacha free, kwa sababu mkataba wako ulikuwa na kipengele cha mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza. Sasa mkifika pale, bwana ndugu yangu, okay, ondoka. Lakini pia unaangalia kwamba kwa hii situation ambayo tuko nayo kwa sasa hizi, kwa muda ambao tuko nayo situation, tukikaa sawa kwa baadhi ya maeneo hatuwezi kuchukua ubingwa siku zote. Of course Yanga kwenye usajili wa safari hii hawakufanya vizuri, lakini tunasema hawakufanya vizuri sio tukilinganisha na timu nyingine za ndani, tukilinganisha na malengo ya kimataifa. Lakini timu alionayo ikiwa tu iko vizuri na energy na hamu ya kucheza, bado wanaweza kuchukua ubingwa kaendelea kutetea. Kwa hiyo ni vitu vingi vinaangaliwa. Kwa hiyo kile ambacho nakiona kimefikia hatua kuweza kutangazwa ni baada ya kukaa na kuchakata na kuweza kuona zile cost benefit analysis, faida ziko wapi, hasara ziko wapi, twende wapi. Kwa hiyo niseme kwa binafsi nafikiri ni muono ambao wameuangalia katika pande zote, kwa maana ya kuweza kutengeneza utulivu wa timu, lakini pia kuangalia kwenye upande wa economic factors.
Wengine wanafikiri kwamba Moalin anaandaliwa kuwa kocha mkuu wa Yanga.
Inawezekana pia ikawa hivyo, lakini mwisho wa siku ni lazima aweze kuongeza mwalimu ambaye atakuja kuongeza kitu. Kwa hiyo amemchukua kama kocha msaidizi, na yeye anaweza akaja vile vile bado mambo yakaendelea kuwa worse, si unajua au kama mambo mazuri. Kwa hiyo haya yote yanategemea, au mwalimu mkubwa baada ya kupata msaidizi anaweza akaenda akachange, akaja akawa yuko imara, akawa na shida, watu wakasahau mambo yote ambayo yametokea. Kwa hiyo watu washakiangalia ni matokeo na mpira mzuri. Kwa hiyo hebu tuangalie huu mchanganyiko ambao umeongezeka, nini kitakwenda kutokea, kuzingatia kwamba ligi yetu almost ina miezi minne mitano kwenda kufikia tamati, nafikiri miezi mitatu leo tuko mwezi wa tatu, kwa hiyo mosi miezi mitatu au miezi miwili, kwa sababu mwezi wa sita ligi zifanye zimeisha. Kwa hiyo binafsi nafikiri kwamba ni katika tu kutaka kuboresha na pengine kuendelea kuretain ule ubingwa ambao wako nao, ambao wangetamani kuweza kuwa nao na kuchukua mara tano mfululizo.
Kuna ile imezoeleka kwamba kumtoa mwalimu kwenye play style yake ni ngumu sana. Kwa Moalin inaweza iko kitu na situation ambayo iko sasa ikawezekana.
Kama ingekuwa ni ngumu, mwalimu angeresign. Kama ingekuwa ni ngumu, si angesha resign? Si unaelewa sijui? Maana mpaka inafika hatua, na ndio maana kikao. Kwa nini walimuita Pedro wakakaa wale Excom pamoja wakaweza kuzungumza? Maana yake mnazungumza mambo magumu ambayo yanagusa taasisi na mnawekana wazi, mnachanana mle ndani na mnafikia hatua mnaweka, mnasema nini? Mnasema baada ya mwisho mnaweka maazimio kuelekea kwenye kikao kingine au msimu mwingine. Kwa hiyo hiyo hoja ya Moalin maana yake imezungumzwa kwenye kikao. Kwa hiyo kama mwalimu aliaccept, maana yake alieleweshwa kwamba huyu mwalimu anakuja kwenye maeneo gani, na barua imezungumza kwamba issue ni style of play ya klabu imehama. Kwa hiyo kama utakuwa unafikiria vizuri, maana yake utagundua kwamba huyu analetwa kuja kuongeza kitu kwa mwalimu kwamba Yanga wachezaji hivi, hatuanzagi hivi. Lakini sasa mbinu sio kwenye kucheza tu. Unaweza ukawa una mpango mzuri lakini ukakosa mbinu za kiufundi za kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo nafikiri mimi ni jambo ambalo watakuwa wameliizungumza na yeye mpaka anaamua kukubali ndio akaenda kulitangaza. Vinginevyo angesema siwezi, basi tungesikia amepewa mkono kwa ile na Moalin amepewa timu au Mabedi au mwingine kocha mwingine yoyote. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ni katika tu kutengeneza improvement na kuboresha kwenye yale ambayo wameyaona hayako sawa kwenye klabu yao.
Nafikiri kunahitaji marekebisho kwenye upande wa fitness coach kwa upande wa Young Africans kutokana na majeraha ambayo yapo.
Mimi nafikiri kuna fact ambazo mimi nimeziona binafsi, nimeziona na nafikiri kuna haja ya kuweza kuzifanyia kazi. Jambo la kwanza kwa upande wangu ambao nimeliona, lazima waangalie mtindo wa maisha wa wachezaji. Unaona? Mtindo wa maisha nani? Wa wachezaji wa Yanga. Wanaishi vipi? Sasa kwenye mtindo hapa maana yake unaangalia vitu vingi. Unaangalia maisha yao ya nje ya kiwanja, unaangalia sawa, yaani ule unasema utimamu wao, vyakula wanavyotumia. Kwa hiyo unaangalia vitu vingi sana. Jambo la kwanza ambalo unaliangalia, kwa sababu chakula, aina ya mazoezi pia inapelekea kuweza kupata injury au kuwa imara pia. Si unajua? Na pia na muda wa kupumzika. Wewe kama unalala saa 8 usiku alafu saa 11 uende mazoezini saa 10, huwezi kuwa sawa. Kwa hiyo uwezekano kupata injury unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo factor ya kwanza. Lakini factor ya pili ambayo mimi nilikuwa nimeiona pia, nafikiri nimekuwa nikiona wachezaji wa Yanga most of them wakienda kwenye hizi gym za watu binafsi, sio vizuri kuweza kutaja biashara za watu. Na mazoezi mengi ambayo wanakuwa wanayafanya kule, mimi nikiangalia sio mazoezi ya kutafuta flexibility, ni mazoezi ya kutafuta tunasema yani ule ukakamavu. Unajua kuna mazoezi aina mbili.
Unaweza kaenda gym ukafanya mazoezi yale, ukuta mtu ana mbavu amejazia, lakini ukimwambia kukimbia hawezi kukimbia. Ni mwili mkubwa tu na shape na nini vigimbi hiyo, lakini ukimwambia tukimbie, na kuna mtu anakimbia anapeleka kama kishada. Mpira ni mchezo ambao nataka uwe mwepesi, yani uwe mwepesi, yani uwe mnyumbulifu, tunasema flexible. Sawa? Sasa nafikiri ni wakati gani ambapo wanaweza kujishape kwenda kwenye hizo gym wakafanya wanayoyafanya na kuja kwenye timu. Kwanza kujikuta una utimamu, una nguvu, mwili umeshiba, unaweza kupambana, lakini hauna pumzi ya kuweza kutembea, hauna kasi ya kwenda kutembea. Kwa hiyo nafikiri kuna haja sasa ya kuangalia ni wakati gani ufanye mazoezi gani kwa maslahi gani, kwa sababu hata mwalimu ambaye ana timu ambayo ina ratiba za karibu karibu, mazoezi yake haiwezi kuwa sawa na mwalimu ambaye zimekaa tofauti. Kwa hiyo hata yule mwalimu wa viungo anachokifanya pale lazima aangalie na schedule, timetable ya klabu ina ratiba yake imekaaje. Kuna mechi kia baada ya siku 10, okay fine. Naweza nikapata siku 3 nikafanya extensive exercise kwa wachezaji kuweza kuwafanya waweze kuwa muscular fit. Alafu nitapata siku nyingine 2 za kufanya sasa kwenda kupoza kile ambacho wamekifanya waweze kuwa flexible, then baada hapo wanachezea mpira. Kwa hiyo kuna uwiano. Kwa ni vema wakaangalia ni wakati gani ambao unaweza kwenda kufanya mazoezi ambayo wanakuwa wanayafanya kwenye gym, ambayo saizi ni kama vile imekuwa ndio staili ya wachezaji wengi hasa wa klabu ya Yanga. Sasa ile pia nayo inachangia kwa upande wangu, inachangia kuweza kujikuta kwamba unatengeneza kitu kimoja lakini unaipoteza ile flexibility na ile form ya klabu. Lakini pia tunaangalia, lazima tuzungumze hata issue ya ratiba nayo imekuwa sio rafiki. Mchezaji yule yule kumtumia siku zote bado ni changamoto, anapata muda wa kupumzika, kwa hiyo akapelekea aka lose concentration, sema ambayo itakiwa atoe mguu akatia mguu, anaona akaumia na vitu kama vile. Lakini sasa ukija kwenye swala zima la ratiba, maana yake lina kasi mbili, kwa maana ya bodi ya ligi, lakini pia na mwalimu fitness na mwalimu wa chakula nutrition kama wako nao. Kwa baada ya kugundua ratiba imekaa hivi, iko so tense, nini kinafanyika? Lakini pia na kocha mkuu, ukishagundua kwamba sasa watu wapo wanafinyana, kwa nini uendelee kuforce hao kutumia max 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 max, umsaidii? Kwa hiyo ni wakati pia wa kuangalia jicho lingine kwamba okay, hii ratiba ilivyokaa hapa ndani ya siku 12 tuna mechi 5. Kwa hiyo zile mechi unazigawa bana, fulani fulani fulani, unaanza kuchanganya. Mwingine okay, Pacome utaingia baki mechi ngapi? Ile ndio njia ya kuweza kufanya. Unampatia dakika 15 za mwisho anacheza, ameanza mwingine. Ukiwa timu imezidiwa hivyo, wakati mwingine unaanza na labda full squad yako yote ipo nje. Hivyo yani. Kwa hiyo unachanganya changanya kwa sababu kwanza wale ambao walikuwepo unawapunguzia uchovu, hawa ambao walikuwa hawapo unawaongezea uimara, sasa match fitness wanapanda na wenyewe. Kwa hiyo inafika siku wote watakuwa kwenye same level. Kwa hiyo nafikiri ni science pana ya mpira ambayo unaweza ukaizungumza kuhusiana na iko ambacho unaweza kuniuliza.
Mimi nikushukuru sana bwana kwa time yako brother Dominic Salamba.
Karibu tena.
Hivyo ndivyo sana kuhusu Young Africans. Unaweza kutuachia maoni yako hapo chini, lakini pia subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tupo kwenye Instagram, Facebook, TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na Vini Nkolomboka. Na kutaarifu hivi sasa, kama bado hujaonja ladha ya Vini Nkolomboka, basi fika katika duka lolote ambalo lipo karibu yako. Kinywaji hiki kimeanza kusambazwa nchini Tanzania na kinywaji ambacho kina nguvu ya energy. Kwa hiyo kama upo safarini, unapiga story na washikaji, uko zako umefanya kazi sasa umechoka, basi unaweza kupata Vini Nkolomboka na mwili wako ukawa uko fresh kabisa. Inapatikana maeneo mbalimbali kwa Tanzania. Sasa hivi inatangazwa ni kwa bei nafuu kabisa, bei affordable. Jipatie Vini Nkolomboka, fahari ya Tanzania, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali.
Gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.